Okay, tumekutana na wenzetu wa USAID na ubalozi wa Marekani hapa Zanzibar ambao waliambatana na ujumbe wa Congress, yani kamati ya bunge ya fedha za kimataifa, kuja kuonana na wadau mbalimbali, na sisi tumewaeleza ile dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, lakini hususan katika wizara yetu tumeelekeza zaidi kwenye masuala ya vijana. Tumewaambia pia kwamba mkakati wao wa msaada wa miaka 5 kwa Tanzania ambao unalenga zaidi kwenye kuendeleza vijana unaoana kabisa na vipaumbele ambavyo vimeainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na mipango ya maendeleo ya vijana hapa Zanzibar kwa miaka 5. Kwa hiyo wao wamesema wanafanya kazi zaidi na jumuiya zisizo za kiserikali kwa kupitia taasisi zao za Kimarekani ambazo zinasaidia hapa Zanzibar, lakini tumesema pia kama wizara kwamba kuna haja ya kuandaa programu ya pamoja ya maendeleo ya vijana, lakini vile vile tuandae mafunzo mbalimbali ambayo yatasaidia uzalendo, kuwafanya vijana kuwa raia wema, kuipenda nchi yao na kujihusisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii. Lakini jambo la msingi ambalo wao ni kipaumbele chao na pia ni kipaumbele cha mipango ya serikali ni masuala zima la elimu ya uraia na uzalendo kwa vijana wetu, na tunaangalia ni namna gani bora zaidi ya sisi tunaweza kushirikiana na balozi wa Marekani pamoja na USAID kuhakikisha kwamba vijana walio wengi tunaandaa programu ya pamoja ya elimu ya vijana na uzalendo ili wananchi wetu wawe raia wema na wajihusishe katika masuala mbalimbali ya kijamii na kiuchumi. Lakini jambo kubwa ambalo na wenyewe wanaonekana wana mkazo nalo ni suala la serikali ya umoja wa kitaifa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akilisimamia kwa udhati kabisa pamoja na wasaidizi wake, makamu wa kwanza na makamu wa pili. Wanataka kuona kwamba hatua zaidi zinachukuliwa ili kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa umoja wa kitaifa, serikali ya umoja wa kitaifa, watu kuvumiliana, watu kupendana na watu kuwa pamoja badala ya kutofautiana. Kwa hiyo haya nahisi ni mambo ambayo yanaweza kutusaidia sana sisi wizara, na tumewaahidi kwamba tutafanya nao kazi. Tunaweza kuandaa program za pamoja kwa faida ya vijana wetu kwa sasa hivi hapa Zanzibar, mijini na vijijini, Unguja na Pemba. Na baada ya mkutano huu tunategemea kuwa na mikutano mingine ya ziada kwa ajili ya kupata maelezo zaidi na tuone vipi tunaweza tukafanya kazi pamoja katika kuandaa program za muda mrefu na kuleta pesa nje ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa wahisani wetu wa maendeleo na kufanya kazi za wananchi. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunatafuta nyenzo, tuko tayari kushirikiana na wadau mbalimbali na tumepata maelekezo. Mheshimiwa Waziri anatuongoza sana kutafuta nyenzo nje ya program za kawaida za bajeti za serikali, na ndo kazi yetu moja kubwa. Hawa ni wadau muhimu. Kwa hiyo wito wetu sisi ni kwamba tusaidie tufanye kazi kwa pamoja, na sisi tutahakikisha kwamba rasilimali ambazo zinatoka zinatumika, zinawafikia walengwa na ile tija inayotakiwa inaonekana.
Jina langu naitwa Frederick Fusi, Program Officer au afisa program kutoka shirika la kimataifa International Republican Institute, na tuko hapa Zanzibar tukiambatana na partners wetu USAID pamoja na watu kutoka US Embassy. Lengo la kuja hapa ni kwa sababu International Republican Institute inafanya kazi kwa ushirikiano na National Development Institute NDI pamoja na International Foundation for Electoral Systems yani IFES, na tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali na makundi mbalimbali hapa Zanzibar wakiwemo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Sasa lengo la kuwepo hapa ni kuwa na mashauriano kati ya Wizara ya Vijana hapa Zanzibar pamoja na wabia wa maendeleo kwa maana ya USAID, CCIRI, NDI pamoja na IFES. Lengo hasa ni kuangalia, kuwa na mashauriano, kuangalia namna bora ya kuwa na ushirikiano kufanikisha maendeleo ya vijana hapa Zanzibar, lakini hasa kulingana na shughuli ambayo tumezifanya hapa Zanzibar hivi karibuni. Sisi tumefunza vijana wa Zanzibar mafunzo ya uongozi pamoja na utawala, na vijana walipata fursa ya kutoa mawazo yao bora kulingana na namna wanaweza wakatatua matatizo kwenye jamii. Na sisi kama IRI tukishirikiana na USAID tunawapatia wale vijana ruzuku ya kuweza kuendeleza miradi yao na mawazo yao ya jinsi ya kushirikiana na jamii katika masuala ya utawala kwa mfano. Kwa hivyo mazungumzo ya leo na kikao cha leo hasa ilikuwa ni kufahamiana, lakini pia kuona namna gani bora zaidi ya kuwa na mashirikiano baina ya USAID, partners wa USAID kama SEPS Partners, IRI, NDI, IFES, lakini pia kuona namna ambavyo mashirikiano haya yanaweza yakasonga mbele kwa namna ambayo itawawezesha vijana wa Zanzibar kupata fursa zaidi za kiuchumi, kupanua wigo wa kupata ajira na maeneo mengine kama hayo ya kufanikisha maendeleo ya vijana hapa visiwani Zanzibar.
Kwanza tunawashukuru sana wadau wa maendeleo wakiwemo USAID, NDI na IRI. Kwa upande wetu sisi NGOs ni watu ambao wanatunga mkono, wanatusaidia katika kutekeleza miradi mbalimbali ambayo miradi hii hatimaye inaleta miradi chanya kwa jamii yetu kwa hapa Zanzibar. Lakini pia ni washukuru sana kwa sababu kikao hiki lengo hasa ilikuwa ni kufungua, kuona fursa ambazo tunaweza tukazipata kupitia katika USAID na vipi NGO zetu zinaweza zikapata fursa hizo za kuomba miradi mbalimbali ambayo itaweza kutekelezwa katika ngazi ya jamii na hatimaye kuweza kupata mafanikio zaidi katika level zetu za jamii. Nashukuru sana kwamba wenzetu hawa wadau wa maendeleo wanakuja kutaka kutusaidia kutokana na kuwa na serikali ambayo kwa kweli tuna amani, tuna umoja, tuna mshikamano, na yote haya na ni juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na sisi kwa upande wetu kama watendaji ni kuhakikisha kwamba tunapata fursa chanya kabisa za wadau wetu wa NGOs kuweza kuomba miradi ambayo itakuwa ni miradi ya kuendeleza masuala mbalimbali ambayo ni kipaumbele kwa serikali, lakini vile vile ni kipaumbele kwa jamii.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.